Na issue ambayo imetokea pia katikati hapa kwenye TikTok yako mpaka ikapelekea ukaweza kulalamika Instagram pale, vitu kama hivyo, ni kitu gani zaidi pale ambacho kimetokea?
Hii changamoto naweza nikasema inawakuta tu watu wengi, ila kwangu mimi naweza nikasema ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza. Ni kama hacker alikuwa ameweza kupata access kwenye account zangu, so alipoweza kufanikiwa kudukua email yangu, so aliweza kufanya vitu hivyo, akafuta ngoma yangu ya dance baada ya kuiachia. Pia nikaona nikashindwa hata kupata access ya kuingia TikTok kule ambapo tunafanya promotion kila siku ngoma ziweze kwenda. Kwa hiyo ni hivyo, ni hacker aliweza kupata account. Unajua kwenye hizi email pia kuna message ambazo mtu anaweza kutumiwa. So ilikuwa kama message imeingia deal fulani, so baada ya maongezi mawili matatu nini ikatuma link. Kifungua link kule kwenye email, so ni kama mtu niliweza kumpa access ya kupata email yangu. So shida ikaanzia hapo, lakini alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, so tumeweza kulifanya kitu kimeweza kwenda clear, tumeweza kurekebisha mpaka sasa hivi tunaendelea na promotion yetu ngoma yetu dance hivyo.
Kwa hiyo tunazungumzia hapa na account yako ya TikTok tayari tumesha recover, imerudi kwa fresh.
TikTok ndo tunaifuatilia, lakini tumeweza kutoa sasa email kule ili yeye asiweze kuingia kule kwenye TikTok na akaanza kufanya vitu vingine, ila tumei remove email. So soon hapa tutaweza kuendelea pia kwenye account yetu ile ya TikTok, tutumia Mavokali 1 pale, lakini sasa hivi tuna backup ambayo tumeweza kuifungua tena tuweze mashabiki zangu waweze kupata challenge zile na kuweza kusikia ngoma zaidi, kwa sababu ile TikTok nimeshindwa kupata access ya kuendelea.
Sawa, na kwenye caption yako nzee ambavyo uliandika Mavokali inaonekana ni watu wa karibu sana ambao wanachezesha michezo hii ili tusiweze kuondoka tu.
Unajua mtu mpaka anapokuwa haka, unajua lazima awe mtu kwanza amekujua vizuri. Unajua ndio maana mara nyingi sana wenyewe anakuambia ubaya unafanywa na mtu wako anayekujua. Kwa hiyo ni watu ambao wapo karibu mpaka mtu ameweza kufikiria Mavokali tuweze kumdukulia, kwa nini asiende kufikiria kwa mtu mwingine? Kwa hiyo ni mtu tu ambaye amejivika tu gamba maybe gamba la chui, ingali labda alikuwa maybe ni chura, ameweza kujivika gamba la chui na kuweza kuingia hivyo. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea na mpaka hapa tulipofikia, vitu vyote vimeenda kukaa sawa na tumeweza kudhibiti hilo jambo. Yeah.
Spotlight.